Tumeanza kuona baadhi ya viongozi wenzetu wakitumika vibaya kuanza kufanya kampeni kwenye nyumba za ibada, jambo ambalo ni hatari sana kwa mustakabali wa nchi yetu. Sisi kwa umoja wetu, viongozi wa dini wote wa kamati zile za amani na kwa ujumla wake, hatupendezwi na tabia ambayo inaanza kujitokeza sasa ya kuona kwamba maaskofu au mashehe au mapadri au maimamu kusimama kwenye maeneo yao ya ibada, nyumba za ibada, kufanya kampeni na kumtaja mgombea yoyote kwa namna yoyote ile. Kufanya hivi kunahatarisha amani ya nchi yetu, kwa sababu ukianza hivyo na mwingine atafanya na mwingine atafanya na mwingine atafanya, tutakuwa tumepora zile nafasi ambazo ni za wanasiasa, tumepora majukwaa ya wanasiasa. Kama unahitaji, unampenda mtu, unaona kwamba anatosha, toka madhabahuni, toka kwenye mimbar, nenda kwenye maeneo hayo ambayo utaweza kumfanyia kampeni mgombea wako. Lakini ukisimama katika eneo, katika nyumba ya ibada, si kwamba tu unawakosea waumini wako, unawalazimisha mtazamo ulio wako wewe binafsi, unakuwa unawadhulumu na unatenda si sawa. Kwa hiyo tuwaache Watanzania waende kwenye majukwaa ya siasa, wakasikilize sera za wagombea, wachague. Majukwaa yale yanatosha. Hakuna sababu tena ya makanisa yetu na misikiti yetu tugeuze tena majukwaa ya siasa, wakati wanasiasa wana viwanja vyao, wanasiasa wana maeneo yao ya kuwataja kwa uzuri wagombea wao. Kwa nini sisi tuingie? Kwa hiyo kufanya hivi si jambo zuri. Sasa tusitumike. Inaelekea wako baadhi ya viongozi wa dini ambao wako tayari kutumika kwa namna moja au nyingine. Hatujui wameahidiwa nini, wameelekezwa kitu gani. Sasa jambo hili tunasema sisi Tanzania ni yetu, amani kwanza.
Yes.
Uchaguzi huu utapita, lakini tunahitaji amani. Sasa amani tunaweza kuivuruga sisi viongozi wa dini, kitu ambacho itakuwa ni hatari sana. Amani labda waivuruge wanasiasa, sisi tutengeneze. Sasa ikianza kuvurugwa na sisi viongozi wa dini kwa kuanza kuwafanyia kampeni wagombea fulani, kwa kuwataja juu ya matukio kadha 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 kadha, hii haileti sura nzuri na inatuharibia mustakbali na makubaliano ya viongozi wa dini ya kwamba sisi tuna heshima yetu, tuwasaidie wanasiasa kuwaombea, tuisaidie nchi yetu, uchaguzi upitike kwa salama na amani, lakini kamwe tusikubali na tusiruhusu nyumba zetu za ibada kutumika tukawa tunafanya kampeni dhidi ya wagombea. Jambo hili ni jambo lisilofaa hata kidogo.